Sasa katika kuwaona sasa ndio nimeweka kwenye mabano. Sitaki kutoa hii siri. Nimeweka kwenye mabano, tunajua tarehe 19 hiyo waje.
Watu wakala chuma tatu pale. Hoi.
Mpira ulipooza kwa kweli.
Chuma tatu.
Mpira ulipooza kwa kweli.
Si magoli lakini yale.
Mpira ulipooza kwa kweli. Hadi wenyewe wameshinda lakini wanasema hawana furaha. Ni chuma tatu ambayo jamaa kama 9 hivi quality wale nani Tabora hawapo, wamezuiwa leseni zao.
Walicheza na kikosi cha pili.
Walicheza kikosi kama kwa sababu unacheza timu ambayo kama Simba wamecheza karibia wachezaji 11 ambao ni wa kigeni wote. Sasa wale wa kigeni hamna hata mmoja, wanaweza kaje kuperform vizuri? Kwa hiyo unaona kama Simba walicheza na timu ya shule tu.
Akucheza na Tabora.
Kile sio kipimo halisi kwamba Simba iko vizuri ama vipi. Ile sio kipimo halisi.
Ulivutiwa na nani?
Wamejitahidi.
Kisa wameshinda tatu.
Wamejitahidi. Unatokana na tatu umeshinda na timu gani? Aweso mtu katika watu wa SOS kupinga. SOS kijili ni watu.
Golikipa yule.
La, yule golikipa yule akipiga mpira unaenda kushoto, yule sio golikipa.
Ah, bwana Kamara.
Acheze kama anapotaka kucheza, lakini akitaka kucheza.
Si kama Diarra yule mambo yake ya ni control ile. Uliona vitu mguuni mle.
Sema astakafiru, sema astakafiru.
Uliviona?
Kumfananisha Diarra na golikipa yote Tanzania, sema astakafiru.
Zambia.
Diarra mfananishe na William. Yule golikipa wa Mamelodi ndio unaweza kumfananisha na Diarra, lakini hao magolikipa wengine jamani, kudaka mdako na kudaka katika nyavu ni vitu viwili tofauti.
Zambia.
Ushacheza mdako wewe. Huyu anajua mambo ya mdako.
Ah, yule atakuwa anajua yule.
Unarusha jiwe juu, afu kunaingiza mbili, unarusha jiwe unaingiza tatu.
Kwa hiyo mume kati ya yule Ayubu, Aishi, Salumu na Kamara, yupi sangalau kwako?
Tofauti na kucheza
Kwa sababu wote unawapo.
golikipa mzuri. Mimi nasema golikipa mzuri namba 1 kushinda hata Diarra, Aishi Manula.
Kwa nini Manula?
Kwanza golikipa wa taifa. Alafu ni Ea Manula anadaka kuliko golikipa yoyote. Hata Diarra mfikie Aishi Manula na madaka.
Si mlikuwa mnamponda kipindi kile.
Nani? Aishi Manula. Aishi Manula mimi namjua golikipa mzuri na anadaka vizuri. Ile kufungwa na Yanga ni timu nzima inasaidiana ya Yanga inakwenda kukufunga, sio kosa la mmoja mmoja. Utamlaumu Aishi Manula. Kwa mfano tulichezaga Bernard Morrison alipiga faulo, Aishi Manula akafungwa faulo ya kiwango. Hadi alisema kwamba mimi nimeona moto, akamlaumu. Faulo kama yule Aziz Ki, unavyoona kama Pacome anavyokwenda ni tofauti, ambapo kumlaumu Aishi Manula wakati unajua Yanga ina timu. Waulize timu zilizopigwa goli 4 mpaka 5.
Siku ile Morogoro alifunga na Prison mkaanza kusema oh karibu mashamba mkuu.
Aishi Manula.
Sasa
Yule Mbangula mtu yule. Kufungwa ile sawa.
mtu Sawa.
Sasa mabeki wote mnapigwa, kina Inonga mnapigwa chenga, mtu anafungwa, alafu
Kamara hamna shughuli mle ndani. Basi upongeze ukuta wa mnyama.
wachezaji 10 wote mmepigwa chenga, yeye mmoja atafanya nini?
Basi upongeze ukuta wa mnyama.
Ukuta mnyama.
Che Malone pale, wale wengine wake kina Kijana.
Kwani Che Malone tulipowafunga 5, Che Malone alikuwepo, yupo hayupo? Nikumbushe tu hilo samahani.
Zilishapita, si msimu uliopita?
Nikumbushe, nimesema alikuwepo, wewe nikumbushe.
Alikuwepo.
Alikuwepo. Sasa ukuta upo unasema ukuta wa udongo ule.
Kwa msimu huu, achana aliyopita msimu uliopita.
Ule ni ukuta wa udongo ambao ukiumwagia maji unabomoka. Ukuta mgumu ambao umeruhusu goli chache kuliko yote katika ligi kuu ni Yanga Africa. Huo ndio ukuta ambao ni wa chuma, ukuta wa zege. Lakini huu ukuta wa nyumba ya udongo ni ukuta ule kina Che Malone. Basi
Msimu uliopita alishia nafasi ya tatu. Msimu huu unaona kwa alivyoanza anza mechi tatu zao walizocheza.
Simba Singida yuko vizuri.
Unaonaje? Nimesema Simba.
Ndio nakwambia Singida yuko vizuri. Tabora huyu Tabora msimu unaoanza, maana Simba watakutana naye huko, watakutana naye huko.
Walipiga playoff yao. Wapi?
Simba wakina Yakuba Soni, wakina Makambo ndio watakutana na Simba huko mechi ya mwisho Tabora.
Wapi? Tabora.
Kwenye nyuki wenyewe Simba hatatoboa. Kwa hiyo namba 1 ni kama kawaida Yanga Afrika, 2 Azam, 3 Singida, 4 Tabora, 5 na 6 robo 5 sasa hapa anagombania KMC na Simba.
Wewe acha utani.
Acha.
Nakwambia kweli 5 atashindanisha KMC na Simba.
Acha. Simba hii ya kimataifa.
Yaani kwa Simba hii inazidi kushuka.
Simba na KMC, Simba na KMC, KMC akingata meno kabisa Simba anafungwa. Mama yangu.
Kwenye renki za CAF Simba unajua mnyama yuko mbali, yuko mbali mno.
Simba anafungwa. Hizo ni pointi ambazo alikusanya miaka hiyo mitano iliyopita.
Sio wa Simba saizi.
Sio sasa hivi. Kwa hiyo zile pointi zinazidi kushuka, zinazidi kushuka. Sisi Yanga tunafika nusu finali tu.
Na hapo jana hawajachezesha striker wao huyo mpya aliyefika.
Nisikie nikwambie. Tunachukua klabu bingwa, tukichukua klabu bingwa tunakuwa namba 1 sisi Afrika.
Amechukua sawa.
Tunakuwa sisi, si ndio? Basi sisi tutakuwa namba 1 Afrika na timu zingine zitafuata. Simba atakuwa hata 36 kwa sababu anazidi kushuka. Hiyo ni zamani.
Sasa bana chuma wao nasikia jana alikucheza.
Nani?
Ile ambayo kupata kwa jua.
Walisema kwamba akija mtu anafanya mrefu kuliko goli kifanya wa tumemuona. Yule aua sio maua, tumemuona maua anapocheza.
Ulimuona?
Mechi ya kwanza bana, mnatathmini mapema sana.
Huyo Mukwale si nani yule anafanya goli wa na Ipe ni baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
Siwape muda. Kwa baba mmoja mama mmoja.
Yule na Ipe baba mmoja mama mmoja, ni mapacha wale.
Nani huyo mchezaji?
Yule anafanya goli wa na Ipe baba mmoja mama mmoja.
Yule anaitwa Steven Desse Mukwala.
Yule Desi bwana, mbona unasema Desera kati Desi, wala mtangazaji pia anasema yule Desi.
Ulimuona Valente?
Oya.
Valente?
Yaani wale
Ulimuona?
Auma.
wana wachezaji kama majina ya maua, lakini hamna kitu. Yule hapa na goli hapa anakosa.
Basi mpongeze Fernandez.
Debora.
Dibra, Dibra.
Dibra.
Nyinyi mbona majina ya Simba mnayapotosha?
Haviyapotoshi.
Debora unamuita Dibla, Diblo Dibalo. Debora unamuita Diblo Dibalo. Wapi na wapi? Yule ni Debora. Sisi mbona Joyce Lomalisa tulimuita Joyce? Na kila mtu akubali ni Joyce Lomalisa. Kila tukisema Jose hamtaki. Kila tukimuita Jose hamtaki.
Mlikuwa mnambadilisha.
Kila tukimuita Jose nyie hamtaki.
Joyce. Sisi tunaita Joyce.
Kila tukimuita Joyce hamtaki.
Haiji.
Mnatuletea Joyce tu. Sasa yule Debora huwezi kumuita Dibla.
Mkaweka Joyce tu. Makosa makubwa.
Makosa makubwa. Debora ni Debora.
Dibra haibadiliki hiyo.
Na ndio maana walisema kwamba Simba wote tumewapima wachezaji wote, kipindi kile wanapima afya. Wachezaji wote tumewapima afya kasoro Debora tu.
Kwa nini?
Amejulikana na ujauzito.
Bana. Taarifa itoka hapa hiyo.
Wakasema Debora yupi?
Taarifa itoka wapi?
Amejulikana na ujauzito. Na kweli katika jambo la kushangaza, Amina anashika ujauzito, Adija anashika ujauzito, Debora anashika ujauzito. Sio kitu cha kushangaza.
Mwezi wa 10 sio mbali ujue.
Anajifungua? Au unamaanisha nini?
Tunakutana naye pale.
Tunakutana naye?
Kwa Mkapa hapo.
Debora.
Huyo Fernandez mnambeza beza.
Kwani hii mechi tuliwafunga goli moja alikuwepo Debora hajakuwepo?
Akuwepo bwana.
Bwana sema mapala, wewe ndio unakumbukumbu.
Huyo ndo alikuwepo. Mimi sikuingia uwanjani.
Debora alikuwepo.
Mimi sikuingia uwanjani.
Tunapiga kimoja wa.
Oh, tutapiga 10.
Nisikize nikwambie.
Moja kwa mbinde tena.
Nisikize nikwambie magoli.